E bwanani, kwa mara nyingine tena nimekuja ndani ya nyumba London MUSHALANGWA ISRAËL Uvirano, ambaye inazidi kutafsiria picha nzuri, ambayo picha nzuri kabisa kutoka kwa miamba ambayo ni waigizaji kutokea Kiliba, ambao sasa ni waigizaji kutokea Uvira, na series yao kubwa hii ni Braga ambayo inakujia. Shukrani za dhati kabisa kwa Fire TV ambayo inaendelea kuniunga mkono katika kazi. Tunapata kumwona bwana huyu hapa ambaye alikuwa amevalia kofia ya Kiislamu huku akiwa na mke wake. Kiugo kyabereka kyalaluka ngomulalwe, eti dunia imeharibika, imelewa kama mlevi wa pombe. Wimbo unaosikiliza ni melody nzuri yake mwimbaji Naboti Kalembire Tulinabitu ambaye kwa sasa anaishi nchi ya
Habari ya kazi au jambo?
Nzuri kidogo.
Kenya, Nairobi.
Si jambo kabisa.
Karibishaji mambo.
Ni safi.
Hapa walianza sini kwa Kiswahili kwa sababu hawa jamaa
Ndio, tunapenda kuuliza kidogo. Hapa tutapata chumba?
Vyumba viko.
wametokea nchini Zanzibar, wako ziarani nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo,
Sababu hii kwanza inaitwa hoteli gani?
Ni hoteli Mwamu.
huyu baba na mke wake. Hapa watazungumza Kiswahili, mike kidogo pembeni.
Mwambo, sababu wametuelekeza tangu kule bandarini kwamba hii hoteli ni nzuri sana.
Karibu sana.
Nadhani huduma zenu ni nzuri, sio?
Ni nzuri kabisa.
Sawa.
Ndio.
Kuna vyumba vya bei gani hapa?
Tuna vyumba cha kwanza kinaitwa 40 na cha pili 35, cha tatu 30 ahadi tunamalizia kwa dola 20.
Tunaona tuchukue cha shilingi ngapi?
Yaani ni vyumba safi.
Sio shilingi huku wanatumikisha dala.
Hapo ni vyumba safi.
Ni vyumba sasa.
Ni safi kabisa, vya 40 ni safi na television iko ndani.
Ah.
Ndio.
Basi ungetuonyesha chumba cha 35 au 30 au
Asante sana. Ndio twende basi tuonyeshe.
40.
40 unadhania wiki nzima tutamaliza hapo? Unadhania ni mchezo? Biashara unadhani tena?
Si chumba safi.
Sawa, hebu ukatuonyeshe kidogo.
Asante. Basi tuchukue funguo twende.
Hamna shida.
Babla, kama ulivyosikia, walikuwa wakiomba sehemu ya chumba cha kukaa, chumba cha kupanga.
Okay.
Wamepelekwa kwenda kuelekezwa. Mwamu Hotel ni hoteli ambayo inapatikana mjini Uvira katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, pale Uvira Kakungwe ndiko inakopatikana hii. Kabla hujafikia Radio Le Messager du Peuple ni pale kwenye mtaa wa Major Vangu ndiko hoteli hii nzuri kabisa kifahari inapatikana pale. Mke na mume walipanda gorofa hii hadi chumba namba 15, namba 12. Wametokea Zanzibar, wamekuja katika ziara yao nchini Kongo hapo Uvira. Bwana, Uvira ni mji mzuri sana ambao unaopatikana mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika mkoa wa Kivu Kusini. Namba 10 ndo nyumba ambao wameingia ndani, ndio chumba ambacho wameingia ndani.
Alafu television hapa.
Hii ni toilet.
Anapewa fasirio.
This is the toilet. Yes.
Nitumie juice kidogo ambayo nimenunuliwa na Metre Tuye Kahindo Francois.
Tuweke viti viwili kwa sababu wawili tunahitaji viti viwili.
Asante sana.
Claude Misare Mugomberwa.
Ndio.
Na chakula tutapata.
Mtapata kabisa au mnakula chai asubuhi kwa pesa zenyu tu. Mtakapolipa.
Hamna wasi.
Ndio.
Mbona?
Basi nimewacha hapa ni chumba chenyu basi.
Hamna wasi.
Mchana mwema.
Okay, tunashukuru.
Hamna wasi.
Okay, asante sana.
Funguo?
Usijali, tupo wote.
Mkiwa na shida mniulize kule pale chini tu.
Hamna wasi.
Haya.
Mtapata maji iko, Fanta iko, mtapata kabisa vyote.
Tumeshakupata. Ndio.
Asante.
Asante sana.
Sinema hii inaitwa Braga. Nikufasirie picha hii ilikuwa
Nzuri, wewe umeonaje sasa?
Safi sana.
inafundisha mtu
Yaani
Unajua huu mji?
ambaye alienda nje ya nchi, baada ya kurudi nchini kwao akajifanya kwamba amesahau hata lugha ya kwao.
napenda. Mji huu. Unajua ni Uvira.
Ndio, wilaya moja ya Kongo, baadhi katika mawilaya mengine.
Lakini mwisho wa siku kaja gundulika kwamba alikuwa hajasahau lolote, alikuwa akiigiza tu. Kwa hiyo sio vizuri kufanya maigizo.
Lakini wameendelea kwa sababu wanajitahidi kujenga.
Huyu hapa jamaa ambaye alijiita Sheikh Muhammad, lakini jina ambalo alifahamika kijijini ni
Hii ni hoteli, baadhi ya mahoteli ambayo yako hapa katika mji huu.
Hoteli ni wamejitahidi.
Braga, lakini jina lake kamili ni Wana
Wanajitahidi.
Hoteli nzuri kama hii.
Yebukashi.
Mungu amejitahidi. Hoteli nzuri kama hii.
Wanasifia Kongo
Sikuzani kama ndaweza nikaikuta hoteli nzuri kama hii.
eti.
Yaani hapa ni moja wa Tanzania kule kwetu.
I say, umefikiria nyumbani?
Hoteli iko fit. Yaani mna
Hamna, Dar es Salaam ile
Bwana, kweli kusema
television,
inaendelea.
kweli, wanavyosifia Uvira kuna hoteli nzuri sana.
mna viti kama kawa. Nzuri sana.
Kuna Mangwa ya pili, ya kwanza pia kuna
Nafikiria harusi sasa hivi.
Tunafanya wiki moja tu.
Hata wiki mbili.
ile ya hotel Kiliza Hotel.
Wiki moja tu
Biashara vitakuwa bado havijakuwa.
Kuna hoteli nyingi sana pale kama ile ya Mwichepe.
hamna kwa vile biashara ambayo tumeleta huku watavichukua Na madukani kule watavichukua haraka vile biashara.
Kuna hoteli nyingi pale Uvira ambazo kabisa zinafanya vizuri.
Ndio kabisa. Na waelewa wafanya biashara wa hapa, fuatana na ile biashara ambayo tumeleta wataichukua haraka.
Mijas Congo, Mijas Icebell, Mutere Kifara,
Kwa hiyo usiwe na wasi, kwa wiki moja tunaweza tukarudi home bila wasi.
Le Messager du Peuple, Radio Le Messager du Peuple, Shahidi TV,
Unaona tena mazingira ya huku mimi siyazoea. Kweli.
Si ni nyumbani. Wewe ni mzaliwa wa huku.
Nyumbani, lakini
Radio Television Uvira FM,
Afadhali mimi ni mzaliwa wa Tanzania.
sasa kuna jambo moja nataka nikueleze.
Jambo gani hilo?
Huku ni nyumbani, lakini sipendi waelewe kama huku ni nyumbani na sipendi nijulikane huku.
Fire TV Lubumbashi. Asante kwa support yenu.
What?
Anamwambia mkewe kwamba hataki
Unamaanisha?
Kwa sababu huku kuna mashangazi, jomba, kuna sijui mababu.
afahamike huku. Aha.
Alafu ni watu ambao wamezaliwa wangali wanazingatia mila sana.
Fuatilia mchezo na kaa kimya.
Hii mambo ya uchawi uchawi bado wanazoea. Alafu kuomba usiseme. Ni watu wanapenda kuomba sana. Kwa sababu kule wamesikia habari kwamba nimeendelea.
Mume wangu. Mume wangu. Sikuomba ni kawaida.
Ndiyo, kuomba ni kawaida, lakini huku si kama kawaida. Tunaweza tukafilisika tu kwa sasa hivi, kwa sababu huku kuna watu wengi sana ambao wananifahamu. Kwa hiyo, kwa sababu unaona kwamba mwili wangu umebadilika, sijui hali imebadilika, hawatanifahamu.
Yaani umekuwa kama Mchina.
Unafikiria pale mjini wakati waliniona pale Maweni, wamesema eti mimi eti nilikuwa kule Uchina. Kweli nikakataa, eti nimebadilika, sijui walinionaje.
Yaani umebadilika, umependeza, kwenye kofia, kwenye suti.
Nimebadilika kwa kweli. Wewe hauivioni? Halafu huu mtama wangu.
Alafu napendeza mume wangu.
I say, ndio maana sipendi wafahamu kwamba niko hapa. Na hata wakinifahamu wala sitajitambulisha.
Kama wewe ni nani? Watakujua tu.
Wakija na ile lugha yao ya Kifulero, mimi nabadili na badili language. Naweza nikasema hata Kiingereza, naweza nikasema hata
Sasa wewe ukiwaongelesha Kiingereza watajua?
Si ndio hiyo? Sasa si ndio hiyo? Napenda wasinifahamu.
Amna.
Napenda wasinifahamu.
Sawa. Matatizo ni kwako.
Sasa unaonaje?
Mimi sina matatizo yoyote.
Tungeenda kwanza tukajienjoy kidogo. Huku kuna wana restaurant pale.
Hapa.
Tungeenda tukajienjoy kidogo. Alafu tupate kama vitu kama
Naam, naam, naam.
maji maji au juice hivi kwa sababu ya uchovu.
Alimuomba mkewe waweze kwenda kuenjoy kidogo, kuna restaurant pale nje.
Na kisha baadaye kesho asubuhi baada ya kupumzika tuende madukani basi.
Aha.
Sababu nimeshapata simu hapa ya wafanya biashara kama wawili wameniambia kwamba yule wa kwanza
Tumerudi ndani ya nyumba, wapenzi watazamaji, mnasikiliza inavyoendelea hapa. Sini hii imechezwa kwa lugha mbili, Kiswahili na Kifuliru.
ule.
Pale kulipo Kiswahili nitakuwa sina budi ya kuweza kunyamaza kimya kwa sababu mpate kuelewa, lakini nitakuwa nikiwafasiria nini maana yake, idea ya sinema hii ni nini. Mwanamke anafurahi kufika Kongo. Mwanamke huyu ni Mtanzania, ameolewa na Mkongo huyu ambaye leo anajifanya Mtanzania pia. Kwa amevalia mtama huyu kama shehe fulani hivi, alafu na suti babla, amependeza kama London inavyopendezaga. Nyota Berta na kati ya Uvira. Kibenge TV, KF GKF, Dennis Classic Sapologe Bata Boy, Professor Mairo, Claude Misare Mgomberwa.
Hii ni Tanzania. Yaani napasha niwajulishe. Wakikuja wafikie hapa hapa. Hoteli nzuri sana.
Kuna mgahawa huu hapa, sehemu ya chakula restaurant, unapata breakfast, unapata lunch. Wapenda kula kama sisi hapo, tunapenda isini. Kama ukinifanyia mimi niigize hapa bwana, nitapenda sini ya kula. Abema Charles, Douglas Karama.
Ndio maana nimeamua kwamba tuje wote huko kwa sababu unajua wanawake nyinyi wanawake ni wajanja sana. Unaweza ukaona kila siku unakuja huku unakuja huku, hizi masafari labda ukashakia.
Na ni Kweli mume wangu, nilikuwa najifikiria.
Ha? Hamna, huwa kila wakati nikija nakuja mwenyewe.
Wanajadili mawili matatu hapa na mke wake hapa.
Acha utani wako bwana.
Ndio maana nimesema kipindi hiki mara hiyo tunakuja wote.
Na mimi nimefurahi.
Bado uko na London MUSHALANGWA ISRAËL Uvirano, tukizidi kusonga mbele na picha yetu nzuri Braga,
Mwamu Hotel.
Kuna siku nyingine tutakuja
ambapo kabisa tunapatikana kwenye namba ya simu ya 097 45 30 709, 097
Kutoka nani ya Bukavu huku?
ndio. Kisha baadaye tutamaliza Kongo nzima.
45 30 709. WhatsApp yetu hiyo. Maoni yako yanahitajika sana.
Nitakuonyesha sasa nchi ya kwangu. Tukitoka Bukavu tunapanda Goma.
Nitafurahi.
Kutoka Goma tunaenda Lubumbashi. Kutoka Lubumbashi tunaingia Bukavu.
Anamwelekeza eti tukitoka Uvira tunaenda Bukavu, Bukavu Goma, Goma Lubumbashi.
Kulikuwa huko eneo kulikuwa vita vita huko.
Ndio, kulikuwa vita lakini imeshakwisha.
Alafu vita vimeshaisha.
Sababu serikali ilimaliza.
Yaani nilijiandaa.
Pigiwa simu mzee.
Sio.
Eti unaitwa? Aise.
Aisee, kulikuwa mtu wa Dar es Salaam anaita.
Eti mtu wa Dar es Salaam alikuwa amempigia simu.
Sasa umemkatia simu kwani?
Nimkatia simu sababu namba hii nimempa nayo jana.
Mume wangu sio vizuri.
Ni mtu ameniagiza kitu fulani, alafu nikaona kimuitika na bado sijatimiza masharti yake. Naweza kama makosa.
E bwana, mimi ni London ambaye inapatikana nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika tarafa la Kasenga. Nchini mkoani Haut-Katanga katika mji mkuu wa Lubumbashi.
Ni staarabu.
Wakatia mtu simu.
Ndiko nakofanyia kazi zangu hapa.
Ile simu
Una haja ya kuweza kufanya matangazo ya biashara, tunafanya kabisa.
Tunajua lazima ufikirie vitu vingine.
Una haja ya kitu chochote kama kuweza kutangazia vitu vyako,
Ah.
aisee,
hiyo ndiyo kazi haswa tunayoifanya.
nakwambia wewe achana naye.
Tunatafsiri sinema, sio Kifuliru tu, Kiingereza, Kihindu,
Huyu ni mfanya biashara mwenzangu.
Sawa.
hata vile vile Kifaransa, mpaka Kichina tunatafsiri.
Mimi sina matatizo yoyote, matatizo ni kwako tu.
Kazi hii tumeianzisha hivi kwa mwaka wa 2024, lakini ni malengo ambayo tulikuwa tuko nayo tangu tukiwa watoto.
Sawa.
Upande wa pili tunapata kumuona mzee mmoja hivi ambaye alikuwa akitembea mtaani hapa. Yasadikika aidha yabainika inavyomtazama kwamba kuna kitu anataka kukiulizia huyu. Amefika kwenye ile hoteli kubwa, bonge la hoteli, Mwamu Hotel. Amebisha mlango lakini hakufunguliwa. Kabidi aweze kupush mwenyewe, sio kupusha, amepul. Cheki alivyovaa. Eti habari ya saizi nzuri.
Hali tata wani Mungu manashi loza ya amtumika ya.
Kuna babangu mdogo huyu anafanya kazi hapa. Eti babako
Izina lyake.
jina lake nani? Jina lake
Yoyo Jacques.
Jacques. Jacques huyo huyo Jacques.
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 Usikotoa tukaruke no mderu nengu.
Sote tumezaliwa kwa Runingu kule. Pita upande huu wa kulia.
Mnoluhande.
Huu hapana, huu huku. Alielekezwa wapi atakakoweza kumwona huyo Jacques aliyekuja kumtafuta. Yuko hotelini hapa. Najiuliza ni huku ni huku. Umetokea kijijini huyu. Cheki alivyovaa. Amenikumbusha kipindi nimetokea Kiringe. Nyamutiri.
Nemta galuza gapaka uwegalozo mundu wangaika
So kumtafuta mpaka mtu mtafute mtu. Bisha mlango.
Hodi.
Hodi hapa.
Hano ngatari mundu.
Hapa pafanani kuwa na mtu hapa. Lipanda huyo anapanda orofani. Anamtafuta Jacques ambaye ni babake mdogo. Engineer Tresor Chibanda. Huku mke na mume wakiwa wanafundishana.
La bienvenue. Hiyo ni French.
Kifaransa ni kigumu kabisa kwa kutamka kwa Watanzania, ndio kwa sababu unavyosikia hata wenyewe wanakisoma kinakuwa kigumu. Kiuhalisia kabisa ni kigumu.
Yote tu pamoja.
Bwana amepiga mchuzi huo.
Hautaki.
Eti amesikia Kiswahili anashangaa. Hajawahi kusikia watu wakizungumza Kiswahili zaidi ya kukisikiliza redioni. Kiswahili sanifu kama ambacho London inachokizungumza hakuwahi kusikia hadi redioni kule Messager du Peuple Uvira FM ndo anasikia Kiswahili.
Nganula wila.
Bwana wewe anaongea Kiswahili vizuri huyu.
Ntwala mse mkubwa.
Sasa hizi mzee.
Habari za nyumbani.
Msingi.
Haujambo.
Eti jambo.
Sasa unamtafuta nani hapa?
Bwana anacheka akisikia Kiswahili.
Na lugha yenyewe anayoongea, ona mimi sisi.
Yaani jamaa anaongea Kifuliru.
Nimtwala data wani wa Jackie amtumikana.
Natafuta babangu Jacques. Anafanya kazi hapa.
Jacques amtumikana bambura kwa liligino muda yenu ngenda ndalo.
Jacques anafanya kazi hapa. Wameniambia yuko huko na kwenda namtafuta.
Aise, samahani sana, mimi ni mtu nimetoka Zanzibar. Mimi naitwa Mohamed. Nimetoka Zanzibar. Mke wangu huyu anaitwa Mary.
Mzee anaelekezwa na cheka tu.
Sasa tuko hapa tumefanya, tuko karibuni siku 3 hivi. Baada ya wiki nzima tunarudi nyumbani.
Hasikii hata kimoja.
Sasa mambo nayoyasema mimi siyaelewi.
Huyu hakuna Kiswahili.
Alitaka kumwambia kwamba yeye hajui Kiswahili, eti huyu hakuna Kiswahili.
Huyu hakuna Kiswahili.
Hakuna Kiswahili.
Ila mna mtu tunganula nao
Umenichanganya wana.
Eti kule kwetu sisi tunaongea tu
hivi
Aise, nawapata watu wa huku.
Kifuliru.
Hakifahamu Kiswahili. Unajua language gani basi? Kiingereza?
Eti yeye
Kiingereza hiyo hayo Kiingereza kilika mate.
Kiingereza ndo haswa. Kiingereza kinakaushaga mate kinywani.
Basi unasemaje basi? Tukusaidie nini? Nakuuliza tukusaidie nini?
Alipoulizwa saidie nini, eti msaada.
Tukusaidie nini?
Bale hivi hawaoni na wale
Wale wa hivi hawaonagi, yani vipofu, na wale wengine yani vilema ndo wanakuwa wanatembea wakiomba msaada.
hivi wale wa hivi ndio wana
Mimi sio kilema au kipofu.
Mimi nawasikiliza tu.
Hapo mbali basi.
Babla jamaa amekutana na Kiswahili hajawahi sikia.
Aise, hatuna time ya kuongea bado nazungumza na mke wangu.
Haise.
Sasa maanisha ni ndugu yako.
Huyu.
Msikilize.
Aise, mimi mtu wa Zanzibar alafu akawa ndugu yangu, ndugu wangu.
Kikweli kuna vijiji ambavyo ukifika huko mkoani Kivu Kusini, aidha kwa tarafa la Uvira, kuna vijiji ukifika Kiswahili kinaonekana kwamba ni lugha tofauti sana.
Ataleta makesi hapa. Tazua mambo hapo nakwambia. Aise, unaweza kaishia zako.
Mwambie tangu aje Kiswahili. Leo yo mswasi batangaza biganula na
Heti mwalimu anasema kajua Kiswahili huyu bwana huyu hawezi kuongea hata kidogo.
We mambo vipi bana? Nakwambia lugha sielewi.
Mambo
mambo inafikia usiku mambo.
alivyomwambia mambo vipi, akawadha mambo ya samaki wanapokuwa wanauza samaki wakifanya mambo imepita, ndo akafikiria.
Nenda ukatafute Kiswahili.
Sasa taongea na mimi na misheni ana misheni na mimi. Huyu.
Acha kamtafute mtu amsaidie.
Wewe utaleta uzushi hapa huko.
Hamna.
Utazua mambo hapa huko. Wewe unafahamu hao?
Hamna. Inamaanisha ni wandugu hao.
Jamaa anacheka na furahi akisikia Kiswahili, yani hajaiona.
Huyu ni ndugu huyu. Sio vizuri yaani kufukuza fukuza wandugu.
Mimi nakwambia hange, na pengine usiongeze. Huyu ni ndugu huyu.
Balinga bakaba ine Kiswahili.
Eti hao wamechua Kiswahili.
Sasa mimi mtu nimetoka Zanzibar alafu nipate ndugu.
Wamechanjwa Kiswahili sio cha kusaliwa hichi.
Huyu ndugu yangu huyu.
Ndio.
Twende tuingie hotelini bana, achana. Tuingie chumbani. Achana na shamba bana.
Waliingia kamwacha mzee anacheka. Hajawahi sikia Kiswahili cha aina hii. Hey.
Mwalimu ambe tangu Kiswahili.
Mwalimu anasema kajua Kiswahili.
Leo hiyo kitari Kiswahili balinga bakaba nakyo.
Sasa bwana Kiswahili. Kiswahili kama amechanjwa.
Wewe unakuwa
Anamjaribisha alivyokuwa anasema.
iliba hai atali bamnoya.
Kama wametoka wapi hao? Hawa sio wa huku hao.
Leka ngeni buzami. Kiswahili, leo nalongola Kiswahili kuleta kukakiziganule Kiswahili netangaza kinakole.
Kiswahili huyu anasema Kiswahili hadi mpaka maajabu yanatendeka.
Kitari Kiswahili.
Hichi sio Kiswahili hichi.
Kana tuloza data wani.
Na simtafuti tena mtu ninakuja kumtafuta.
Amangende ya waliwa kuno Kiswahili.
Kiswahili hiki cha nimekuta leo.
Wewe.
Ha, nirudi zangu eti. Cheka huyo.
Mwalimu amesha kwa Kiswahili. Uye bali bakamwina.
Mwalimu anasema wangu atajua Kiswahili. Huyu bwana huyu noma huyu. Amefurahi kweli Kiswahili hajawahi sikia.
Ayo naishiwe no munda kwesi.
Ala.
Kiswahili na kana sime no munda.
Ati Mungu amenisaidia nimekuja huko kweli.
Nasima ngapi Kiswahili basi.
Kiswahili tu ndio nimekifurahia huku tu.
Kanda chinde. Yeye ndio wisi. Kaya
Nisingelikuja leo singepata Kiswahili cha kweli. Yai, sijawahi sikia.
Yeyo. Yona ngagenda ngaleta munjira aise.
Na mimi nimeshika tu moja tu aise.
Mimi nikwambia namna gani?
Na mimi nitakuwa nasema njiani aise.
Fika hapa Kongo, sipendi hata mtu mmoja nifahamu. Sasa huyu mzee unaweza kumwambia eti anaweza kawa ndugu yako.
Anamfokea mke wake ndani kwamba hataki afahamike, atambulike.
Shia hapo hapo. Sasa wewe mume wangu.
Ndio maana usafiri na wanawake inakuwa mama unataka leta mambo ya usenge hapa.
Wewe si umesema wewe ni mtu wa huku?
Mimi ni mtu wa huku lakini sipendi watu wanifahamu.
Kwa nini uko nataka ujifiche fiche? Si wewe ni mtu wa huku.
Sasa nijifichaye. Wewe unadhani hao wakija
Yaani unamaanisha hujui lugha ile?
wala sifahamu. Na nikifahamu naifahamu tu hivyo kidogo dogo.
Acha ujanja wako bwana.
Ah. Mimi nakwambia wala sitaki.
Usitake kujigeuza. Yaani usitake kujikamata kama vile wewe sio mzaliwa wa hapa hapa.
Mke anamshauri kwamba sio vizuri kujigeuza. Yaani wewe ni Mfuliru lakini unataka kujifanya kwamba hujui Kifuliru mbele ya wenzio.
Wewe ni mzaliwa wa hapa hapa.
Ndio, mimi ni mzaliwa wa hapa lakini sasa
Kwa nini?
Inamaanisha sasa
sitaki watu wanifahamu.
Amezaliwa Kongo lakini anajifanya hajui lugha za Kongo.
hiyo mume wangu sio nzuri.
Si nzuri, si nzuri kivipi? Sasa nijirekebishe kivipi?
Yaani ujirekebishe kabisa.
Mimi nakwambia sitaki mtu fulani wa huku anifahamu. Mimi ni mzaliwa wa huku. Lakini huku kuna wajomba, kuna washangazi, wakinifahamu wote watakuja kunilomba hela. Na mimi bado ni mchanga kiuchumi. Sasa unapenda tufilisike?
Ese.
Sitaki wanifahamu.
Unanishangaza kabisa, unanishangaza.
Wala si mshangazi.
Tunasonga mbele kabisa na picha yetu nzuri braga.
Unataka jifanya
Bwana, bado kuna mwamba wako London MUSHALANGWA ISRAËL Uvirano 97 45 30 709 0745 30 709.
I say nimeshakueleza kwamba mimi ni mzaliwa wa hapa. Wazazi wangu wote wanaishi hapa, lakini sipendi wanifahamu.
Facebook andika London Israel Mushalangwa Uvirano.
Haupendi wakufahamu?
YouTube andika MUSHALANGWA TV online.
Nimekueleza tangu juzi hapa wakati tulifika, na kuambia hawa wao wangali wanazingatia mambo ya asili, mambo ya uchawi.
Utapata sinema zote kabisa za Kiswahili zilizotafsiriwa.
Ule ambaye amefika hapa, wewe unafikiri tu anaishi hivyo hivyo tu.
Sio kuwazia wazia mtu eti juu ana maisha mabaya, anavaa vibaya eti ni mchawi mume wangu. Hata wewe kuna sehemu mtakavyokwenda wanakuzania, ule ni mchawi.
Mimi kuna siri moja ya maisha, ukitaka kufanikisha maisha nikuelezee sasa. Hapana kuzingatia mambo ya asili, kwa sababu kuna wale watu wale wazee wazee wa mji wale, Hapana kuenda nao tu hivi hivi sambamba. Ukienda vibaya wanaweza hata wakakuua.
Hamna. Mimi sidhani kama mtu ataweza akakuue tu hivi hivi
Huku nyumbani.
Uwini ko kwa maisha.
Amaisha ni kayi.
Abasusu tumshia mishiba ko kuno kulo.
Upande wa pili wakiwa wanacheza mchezo wao wakizungumza mawili matatu.
Sasa kajimbwira amiji mbendereza munibungire no muntu. Mwino munda batamusuma mubata wenu no mugenda kutanganyiko nami kumana yo edada mwezi ngono mgeni shiba kutanganyika.
Eti kuna jamaa amekuja kunibembeleza ati nihamie huku. Eti huko wawemeagi. Eti wanataka kwa Tanganyika Lake.
Abakamunga zamani bakamana mpaka tuwe hekulinga kwa tubona twayija kwa namikiti.
Wanataka ziwani Tanganyika. Alafu mboga inaanza kuwafuata. Sasa sisi imetuona imekimbia.
Tugalukire kaya.
Tutarudi zetu manyumbani. Maisha yako magumu jamani. Maisha ya mjini haya. Ha.
Aho yuno mchezo gumuikaga ku Muislamu dada. Ule Muislamu.
Eti michezo hii ikifikia kwa ile Muislamu yule.
Amia mijileta Kiswahili.
Anaweza kuleta Kiswahili.
Ukabona kamwisha tuchuma na twachiza kuno tali.
Bwana alikuwa amefika hapa ambako wenzao yani wako kijiweni hapa.
Umwana kamiji mwa magala baba.
Huyo na amefika huyo.
Na kila mwamba ngeshebuni. Mwamba na ko tukagwana na kutanganyika.
Umeshanisumbua sana.
Kena igenu kwa kutanganyika ndako kwa.
Watu nimewaambia tutakutana kwenye Tanganyika Lake, yani kwenye ziwa Tanganyika.
Manda imanga kutanganyika. Ubolo bwana tugwa
Bwana tumekwenda kwenye ziwa Tanganyika, hakuna kitu chochote tumesikia hivi tumekuja.
Najiba brown na
Nimekuja kuambia. Nimepata mwanaume mmoja hivi.
msosi.
Anajua Kiswahili.
Ataziba msosi mkulu.
Hajakuwa mwanaume wa nguvu eti mkubwa.
Mume za mumuziki Kiswahili.
Bado kijana kijana. Unasema unajua Kiswahili wewe?
Myamika mdai, myamikwanga malega, mutashikaga mdai.
Yule bwana. Wewe unasikia mpaka raha, yani hutaki kutoka karibu yake.
Naja nagwata iguma na waise.
Nimeshika moja tu aise.
Yo iweze wareta naho.
Hiyo tu ndio umeleta.
Aise. Kwa aise mtaji
Aise.
Ibintu kana bitiberaga ya hama katukiriyo.
kuti. Nena jibalola tugende mlola alimulira mote.
Nimekuja kuangalia yuko pale hotelini pale kwa mwamu.
Ayakumwa.
Pale mwamu ya hapa mwamu.
Umuleta nanga Kiswahili.
Wanza watu wanajua Kiswahili. Ah, mimi najua Kiswahili, twende niongee na.
Shage Tanzania.
Mimi nilikuwa na mwanamume nyenye.
Akaihenula naona kaka, mimi si kaka, mimi si dada. Nani ikana ngaba tumzataga na ye. Na nafina go mgenge. Ah go bikakaira. Mukumuwira ukera nafina mgenge mu Kiswahili. Nana imanga. Nanambura dada samani. Nakanyaga mua.
Eti kwamba alikuwa amempata msichana wa Kitanzania, alikuwa akijishebedua nyenye kwa Kiswahili. Siku moja alikuwa akitembea, alikuwa akiwapatia story, akakanyaga mwiba huyu jamaa. Sasa kumwambia nimekanyaga mwiba kwa Kiswahili, akashindwa, kaanza akamuita eti dada samani, nimekanyaga mua. Pale kusema mwiba akasema mua. Walifika hotelini kuja kushuhudia Kiswahili kinachozungumzwa hapa.
Kushona na kushona. Gumbanga muda.
Ego. Kuje tuguza kono.
Wameni muda.
Eti huyu hapa. Huyu hapa.
Mambo.
Alianzia na mambo kwanza.
Mambo.
Habari zenu?
Ye.
Watoto hawajambo?
Yele ya babu.
Sasa wewe useme sasa umesema unajua.
Kola kola kumiswahili bina.
Eti yeye ameshasema Viswahili vinne, bado hatujasema hata kimoja.
Tuwe taliza kirikigum.
Ameshasema Viswahili vinne, hatujasema hata kimoja sisi.
Mnatafuta mimi au mnatafuta nani?
Wote watatu wajui Kiswahili wanashangaa.
Katuwe
Mbona mnanishangaza bwana?
Nkamlwaziri kucheka.
Eti mnaumwa kicheko.
Mnaugua cheko.
Wanaugua kicheko.
Kamlwaziri kucheka.
Kuleta koko kwa data.
Yaani eti wewe ndio umesema yani kuugua kicheko ndio kugonjwa kucheka.
Yengo la gazeta.
Tasema mimi.
Kijiji na katino mnyoro Tanzania.
Unaona? Huyu.
Huyu.
Hivi.
Kiswahili ajua anaanzaje huyu jamaa?
Basi.
Sasa mimi nataka Sikilizeni kwanza, hebu tusikilizane.
Ndadeta.
Mimi nataka kuwaeleza kitu. Kwa sababu mimi ni mfanyabiashara. Sasa wakati ninaona mmefika hapa na nafikiria labda nini nao ni wafanyabiashara, labda kuna maongezi fulani ambayo tutazoza kidogo ili tuzoze kidogo.
Oyo bwana.
Au vipi?
Alinga wakamwine Kiswahili.
Eti Kiswahili chiki amechanjwa huyu, sikia anavyokizungumza huyu.
Mnakuwa kicheko kwa nini?
Aisee.
Tikiri nini?
Eti mimi sisikia hata kidogo hapo.
Huyu abantu huyu sana sana anaugua cheko.
Eti huyu zaidi huyu ameuma kicheko huyu.
I say nini?
Unaona? Wanaugua cheko.
Walicheka, walifurahi kweli kweli wanaposikia Kiswahili wanashangaa hadi wanajitupa udongoni.
Washa.
I haven't many time. Napenda nikachukue yangu pombe.
Sema amechanganya mpaka Kiingereza sasa, hapo ndo amewaua.
Kiingereza.
Eti ajua,
Vyoshulishi.
Kiingereza kio
eti wewe na Kiingereza unajua?
Kwa sababu nimewasubiri hapa, hamkuniambia ni nini mnachotafuta na mmekuja kuja tu.
Unaona sisi
Odetagamu hachame na
Hautamuweza wewe, Kiswahili chako kibovu bado kichanga.
migulu pa pa pa
I think that you have many news to tell me.
Bwana aliweka Kiingereza, tinifikiri mna vitu vya maana kuniambia.
Mimi naenda kusleep.
nye nabona tulalileta mwalimu.
Eti bwana, mimi nimeona twende tumlete mwalimu.
Mwalimu yasho yuwa
Muzira mwalimu ndego ndio muza.
Bila mwalimu hakuna mtu atamweza huyu jamaa.
Nanga tugende mdai.
nanga adete Kiingereza kyo kitali wangahingika kanwa naona mjiji ayuyu ayuyu Kiingereza mugeo kuengeka kanwa
Eti Kiingereza sio kigumu eh. Eti unaweza okay. Eti Kiswahili sio, amesema Kiingereza sio kigumu. Eti Kiingereza ukigeuza mdomo tunafanya hiyo, yeye mwenyewe atakuwa ameshasikia umemaanisha nini. Yaani inabidi tufanye umeshasema maneno kwa Kiingereza.
cheko
Ni kama mfano baba mmoja ambaye alikwenda kufundisha kwenye darasa, alikuwa ni ametokea Kongo ameenda kufundisha China.
nanga adeta adeta tunaugua cheko ngakubula naye mchilichili ni Kiswahili
Alipofika darasani akapiga chafya, akatoa chafya. Cha! Mwanafunzi akafanya hey, present.
Kusema tagudeta mdali.
Sasa
Mwalimu
ati unajua
mpunguni wa muhindi.
yaani unapokula mahindi kile kinachobaki katikati ya mahindi wanahitaji wa Kiswahili. Eti kinaitwa mpungulu wa muhindi.
I said ganjo
Wanaanza kumleta kanjo.
hakutalikuwa magala
Eti kanjo ndo uje.
nanga tumubuze yoyo kanjo
Yaani njoo. Amekuja.
Nimesema siwataki hapa. Kwanza nani amewapa ruhusa kuingia hapa?
mubuze ge tumubuza
Nasema siwataki hapa.
Uwe toka mubuza kwa
hii wanamenyo kunabakia ya mrefu hivi banakula hivi banaita
Bwana we, alikuwa anamfasiria kwamba unavyokula mahindi alafu kunakuwa kuna kitu kimebaki pale baada ya kutoa mahindi yote, kile kidogo kimebaki katikati ambacho kinakuwa kinashika mahindi, yani ile mbegu ile inakuwa inakishikisha na kujumulisha ikawa muhindi, aidha mahindi, kinaitwaje kile kijitu kile cha katikati?
waleta muda ishi Kiswahili.
Wamecheka hawa. Eti mimi ambacho kimenichekesha sana kile Kiswahili ambacho amesema eti tunaugua kicheko.
Sasa ni babwile uyu muntu ukamuhashi
Niwaambie huyu mtu atakayemweza paka mwalimu. Mwalimu peke yake ndiye anaweza kumweza jamaa.
Unamwalimu waba anamfundisha masomo.
mwalimu naye
Yule mwalimu anayefundisha darasani yule anajua Kiswahili sana yule.
Wenanga mwe bangele wana.
mwalimu akahundula lwimbo lwa Kifuliru mu Kiswahili.
Mwalimu anajua Kiswahili sana, amegeuza wimbo wa Kifuliru kageuza kwa Kiswahili.
Aga nanga mwe akadundula na kowe.
Mwalimu akaimba awayoyo jongo oh awayoyo jongo anamshuri mwimba mu Kiswahili kani wewe kibombobombo oh kani wewe kibombobombo
Eti wewe je, ni wewe ndo ni wewe?
Anaya bila kwa no yumwe ngachimtama.
kisha
Mwalimu aliyegeuza wimbo wa Kifuliru akaufanya Kiswahili atashindwaje na huyu? Yule atamuweza yule. Mwalimu alikuwa ni mwalimu mmoja ambaye alikuwa kabisa anafanya kazi kwenye shule la msingi. Kama unavyojua kwamba Kiswahili ni lugha ya taifa ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, yaani watoto wanaosoma shule la msingi wanasoma Kiswahili kama lugha ya taifa.
Nangababeshela mwalimu muhasha mugabo na bagashana na mwalimu
Mwalimu atamuweza, watawezana. Mwalimu huyu hapa anafahamika kwa jina la Matanda Rugondera, ambaye tayari kabisa ni marehemu, alikufa miaka ya nyuma. Yaani kuna takriban miaka mingi hayuko tena duniani, lakini bado kazi zake zipo ambazo leo tumepata nafasi ya kuweza kuzitazama. RIP Matanda Rugondera, huyu hapa tayari ni hayati na ndo alikuwa kiongozi wa bendi hili.
kabino Kiswahili kitoke
Wanamwambia kitoki kwa Kifaransa, nao wanajibu kitoki.
Kitoke la.
kitoke Muda tuweza kani nani
Eti kitoke kitoke, yani kitoke inamaanisha nani anagonga, nani anagonga. Wanaulizwa nani anagonga na wanajibu nani anagonga.
Andre.
Eti ingieni.
Kitoki ko kuingira. Tolamse mwalimu.
Eti kitoke ndo kuingia.
Msingo bwana Nyegerere.
Ndiyo.
Jambo mwalimu, si jambo, karibuni.
Lero mwahika kulango. Nitwo kuno tukiri mu magambo makayo makayo gepweza banafunzi.
Na sisi tuko kwenye mambo magumu magumu ya pointi za wanafunzi, bado imetuchukua muda kufanya hesabu.
Kera byatugora bone directeur ambona ukara byakereza. Ninaliaga mwalimu wa munda tu.
Na niko mwalimu wa darasa la 6.
Mbana tumale kweduba.
Yo yuko ye mwalimu.
Tunaomba kumaliza. Huyu ndo mwalimu niambia.
Mwalimu nanga
Takinga nemyaze ba.
Habari ya sasa jamani?
myashe.
Ndiyo.
Nzuri.
Anga sawa. Nitutwalonga msosi mgume na hano.
Tuna bwana mmoja bwana anaongea Kiswahili.
Telu kuganule Kiswahili.
Kweli kweli.
Kudetego yo msosi ameliganule Kiswahili.
Yaani huyo bwana anaongea Kiswahili, hakuna mwingine anaweza kumuweza Kiswahili.
Ndagundi wanga mwa. Kiswahili nkanuka Mundu wanga tondere no mdeka biviro na ntini manga.
Hata ukianzia wapi Kavimvira hadi Kimanga, hamna atakayemweza
Ndagundi wanga muhasha Kiswahili.
Ndio byebiraga bantu bingi bwanene.
Kiswahili huyo jamaa.
Hali kenyo mugende kuwana omundu agwetega Kiswahili atanejibya mude.
Nanga ye bwana mina ami amifukanga na kunawa biyo na maisha.
Unajua kuna watu wengine wanaweza kusema Kiswahili lakini hawajui wanasema nini. Hapana, huyu anamwaga mwaga Kiswahili kama maji.
Nanga ndaga Kiswahili tangalungiri bulirira Kiswahili
Hapana, sisi hatuwezi kukosa Kiswahili cha kuzungumza na watu.
Mbona ninanga mwalimu ana
Si nimewambia mwalimu anajua.
Unangwa Kiswahili kera ngaba mwalimu mtu wa yetu Kiswahili.
Hapana, hatuwezi kushinda. Nimeshaka kuwa mwalimu
Ali Kigoma ke Tanzania nimulete Kiswahili.
kwa miji miwili. Kuna Kigoma cha Tanzania nilifundisha Kiswahili.
Ali Kigoma ke Mwanza nimulete kindi Kiswahili.
Kuna Kigoma cha Andrea kinafundisha pia Kiswahili.
Ko bigoma bibiri byo kera ngasomesa we sinanga Kiswahili.
na
Nimeshawahi kufundisha kwenye vigoma viwili. Tashindwaje Kiswahili?
Nangwa.
Hapana, sasa shinda Kiswahili.
Na
bigambo tali ijirige ona wange kubona emu hangu wa mwashuko muganule na yemna
Ndio neno lilikuwa limetuleta hapa mzee. Eh bwana, ukiweza kuzungumza naye sijui
ndaishi
Uyu mundu yo angayabirana kweli.
mtu gani ambaye atakashindikana Kiswahili.
Anena Kiswahili. Anasema Kiswahili.
Anasema Kiswahili.
Anazungumza Kiswahili. Uyu atangenya biroganuza.
oyo
Anasema, ananena, anazungumza.
Hivi angagenda ku.
Eti hawezi kushinda kuzungumza naye huyu.
mwalimu
Kwa kukana yandika gano magambo na
Hivi imeshaandika maneno matatu haya.
kona koshuku.
Kuisha habari yake.
Angana moshi munga kimenya. Na kwoko tugagereza mugabona.
Walikwenda na huyu mwamba ambaye ni mwalimu kabisa, ambaye nimekuambia kwamba tayari ameshakuwa hayati, yani ameshafariki huyu baba kabisa.
Kiswahili leo Kiswahili kitunga kikunyabira.
Wanaenda naye kwenye hoteli ile ili kwamba apate kumuonyesha yule bwana ambaye anazungumza Kiswahili ambaye amewasumbua masikio. Na walichimba eneo ya hotelini hapa, tayari wameshakuwa hotelini hapa, wameingia ndani kama unavyoona, ili kwamba apate kumkuta yule jamaa ambaye anazungumza Kiswahili, ambaye yule shehe tuliyomuona pale. Shehe yuko pale, shehe.
Magambo gago na Mungu.
Eti ndio huyu yuko hapa, hapo ndo anakuaga. Yule kule. Yule.
I
Eti aise.
say.
Hadi wamempakazia na jina. Aise.
Huyo ba.
Ndio. Kuja kama unatafuta basi.
Ni huko.
Ndio.
Na.
Bwana we, Kiswahili kinazungumzwa hapa patamu. Wanakutana Waswahili wawili sasa, Mswahili wa Kigoma na Mswahili wa Zanzibar. Itakuwaje hii? Aise. Ni kama Kiswahili cha Goma na Kiswahili cha Bukavu, Kiswahili cha Kalemi na Kiswahili cha Lubumbashi,
Karibu sana. Habari za kazi. Habari ya kazi.
Safi
lakini pia Kiswahili cha Uvira, Kasenga na Mulongwe.
kabisa bila wasiwasi wote.
Naona una document wewe.
Bana, mimi natoka shuleni bana. Najua mimi ni mwalimu.
Ndio.
Naam.
Ah, na nilikuwa nafikiri eti wewe ni mtumishi wa serikali.
Mimi situmiki ndani ya serikali kwa kawaida, lakini mimi natumika ndani ya serikali kuwa kama mwalimu vile.
Asante sana, nashukuru sana.
Ndio kabisa.
Umekuja kuniona?
Na nimekuja kuona bana, hasa kuna wafanyabiashara ambao wamekuja kuona kwa ajili ya kutengeneza kidogo nao.
I say.
Wana mambo madogo kabisa ya kuweza kuzungumza nao.
Nashukuru sana kuja kuniona.
Naam.
Alafu time ninazo kabisa wakati huu. Labda baadaye morning morning hivi labda nitakuwa nimesha
Panapo majaliwa tunaweza tukamaliza mapema kabisa na kuanza katika muda mfupi.
Ah, I say, una mention ya kuniongelea?
I mention kabisa kufuatana na biashara kabisa, kuna watu ambao wana vitenge vingi kabisa. Na ingekuwa heri kabisa kuwaona kabisa. Kwa maana nao wana haja sana ya kubwa sana ya pesa.
Ndio.
Naam.
Mimi kwa jina naitwa Mr. Mohamed, mimi ni mfanyabiashara wa ndio wa Zanzibar, lakini mimi ni mzaliwa wa Msumbiji.
Naam. Naam.
Sasa nimeishi sana huko Dar es Salaam
Ndio. Huenda kwa kuwa nimetumika kwa muda mrefu kabisa pale Kigoma nimetumika kabisa.
au Nairobi, miji hiyo mikubwa mikubwa bwana isi.
Nilikuwa mwalimu pale katika kidato cha nne.
Ah, uko unafundisha kidato cha nne?
Kidato cha nne hapo.
Wewe ni mwalimu wa siku nyingi.
Mimi ni siku mingi sana, nakuwa na miaka kadha wa kadha.
Hana umefundisha kule Tanzania alafu ukaja tena ukafundisha huko?
Nimefundisha huko kabisa. Naam. Yaani kielimu hakiishi bana.
I say.
I say. Hongera sana na kazi.
Tunaendelea. Sawa kabisa.
Ndio.
Kwa vizuri tungeliondoka kwa ajili ya kwenda kuona wandugu ambao wanashughulika na
Bwana umebonga, alafu Kiswahili
Ah, tusiongelee ndani.
ndani hapana. Wako hapa
Kiswahili kabisa kimenoga kati ya wawili.
Sawa, mimi nakuja.
Sawa.
Ndio.
Kamwambia wewe tangulia nakuja. Mzee anatelemka kuwapetea saa wenzake taarifa, anashangaa. Eti
Yedate.
bwana
Buraga.
Braga huyu.
Ebana kweli abafuliri wakati akono ugayemwa.
Wafuliru walisema ukichukia mchukia kwao na mdharau kwao ni mtumwa.
Nomulombe mwabo
Uragora mungu Kiswahili.
Braga huyu anayezungumza Kiswahili, kumbe wanamfahamu.
Mwana watu wanu munala bana katozo.
Braga huyu
Muna katozo yitwiri.
Braga wanamfahamu kabisa hadi kabila lake na babake wanamjua.
Mutebagana mubwira
Yaani kijana ambaye alikuwa anaishi Kongo akaanza kuishi Tanzania, akajibadili hadi jina, hadi akabadili na dini, hadi Kiswahili.
balinola atako nene nambwiraga ko na
Eti tumezungumza ndio kuhusu masuala ya biashara, wewe umekuja kufanya biashara. Okay, mimi na biashara vyangu, yani mimi na vikwembe na vitenge.
ngeburaga
Hivyo ndivyo tulivyopatana. Eti
uyangano ndete.
Nye bya tumana babura ko mwalimu atagashi. Imi nite mu kile kyanya kyoshi mwalimu agende mu batakami.
Kamuli
mimi nimekuambia mwalimu hatoweza.
Mwalimu abe kabuyuria.
Dakika zote wamefanya kule hawezi kuwa wamezungumza.
kamuli mufuliro
Ya.
Mufuliru yule bwana.
nabyatadeta nabyatadeta byona Kiswahili adeta alikuma ala Kiswahili ngweti kumakaratasi kaki
Hakuna venye kusema. Kiswahili kati ya Kiswahili alivyosema, kuna Viswahili, sumana, mimi na Viswahili vingi kwenye karatasi, Kiswahili hichi, Kiswahili hiki, Kiswahili hiki.
kaiti ala Kiswahili naona
Kiswahili zote hizi.
Makaratasi washibiri Kiswahili naona.
Yaani hizi karatasi zote zote ni Kiswahili tu. Eti karatasi hizi zote ni Kiswahili. Sasa nitashindwaje kuzungumza Kiswahili?
No utateta kuwa beshi mkudeta ni mufuri.
Bwana ulichokisema uongo, eti wewe ni Mfuliru.
wo
Huyu umedanganya, sio wa kabila letu huyu.
kautaliko mwa Kiswahili shida
Si ndio imetuleta leo? Alitelemka jamaa. Kumbe tayari maskini ya Mungu kashafahamika, kashatambulika kwamba ni mzushi tu.
basi kuna koko kwa magambo
Yo no
Akageuza tena.
Karibuni tena wazee.
naam.
Habari zenu?
Salama.
Habari za nyumbani? Maisha ni vipi? Mambo?
Sawa.
Karibuni tena.
huyu anaugua cheko.
Sasa mmenikumbusha mengi sana.
Ameanza kukumbushia tena huyo.
Sasa tiche, ni hao majibu mmeni
Na ni hao kabisa kabisa. Ingelibidi sasa tuzungumze pembeni kwa ajili ya kuweza kumalizia mazia.
Karibuni sana.
Eba ni mundindire tu
Nisubirieni basi nizungumze naye kidogo nimalize naye.
Yakuli na yeye.
Gira
Male na yeye.
Alikwenda kuzungumza naye pembeni hapa kwa sababu nimeshawaambia hawa wana biashara na wana vitenge atawanunulia.
Sasa what problem? Problem gani?
Sasa magumu ni haya. Magumu kama ilivyowezekana. Unajua kama sisi watu huku tuwapendeza sana kuchuuza, tukichuuza tukitumia hata lugha zetu. Bona kwa kufuatana na gisi nimekutambua hapa, wa ndugu hawa ni wa ndugu wa kusema lugha ya kwao. Sasa niendelee kusema lugha ya kwao wakati wanapotumikisha au wanapotumika mambo ya biashara.
Wa biashara. Wao wanapenda lugha ya nyumbani sana.
Nyumba ya nyumbani.
Kumbe wana biashara wao.
Wana biashara, wana vitenge.
Oh, wamefika hapa karibuni trip mbili hivi.
Oh.
Ila hatukusikilizana kwa sababu mimi lugha ambayo walikuwa wanakitumia siifahamu.
Wame aufahamu lugha.
Sifahamu. Ndio.
Mbona ndio kwa maana nimependa kukueleza, mimi nimekufananisha na mtu.
Mtu fulani hivi Zanzibar, uliniona Zanzibar au?
Eti amemfananisha na mtu fulani.
Nimekuona kwa muda mrefu na ulikuwa unazungumza nani lugha ya kwetu wakati ulikuwa ungali kijana. Labda hivi naona hali yako imekuwa nzuri zaidi
Mzee anataka kukataa huyu.
Lugha hii yenu ya huku.
ya Kifuliru.
Anajifanya kabisa sio Mkongo.
Nasema wewe unataka kusema kama mimi ni Mfuliru?
Nye mbwili ngoli Mfuliru.
Eti akamwanzia Kifuliru.
Na ndio kwa maana vitabu nilikuwa ubalira babwana kutako ubabulire bintu.
Eti kama hata uweze kuwala jamaa uzungumze lugha ya kwao.
Udete Kifuliru kinini bakuhereze bintu ku kishingo kinini.
Umesema wana vitenge?
Umesema na vita.
Vitenge mayola na mayola.
Hey.
Mtama, magambo ni mlozo kubwira.
Eti mzee. Bwana we, kumbe kweli anakijua.
Magambo ni mlozo kubwira ndatubwira sima abantu bamenye ko ni Byanga bano kutusuko mwazi nabona ngo yenguhiri mubi na mwenye.
Unajua bwana, mimi sipendagi watu wajue kwamba ni Mfuliru. Ni hivyo. Kama nimekuambia nimeona kwamba wewe ndo mzima kati ya wenzio.
Nirenga ndakere kupakare.
Ndicho kyatuma na dete filabo
Alikia.
Ndio sababu nimeweza Kifuliru, kwa sababu nimeona wewe ni
ndamloza kwa bantu ba.
Nanga ukichanya mundu abweni kwa bantu batamubone utamubone utalipo braga
mtu mzima. Kweli haina shida kama mtu hutaki kujulikana, inabidi kujifanya hivyo usijulikane bwana.
Mba nye braga, nye braga.
Mimi jina langu Braga.
Gagira gano.
Wewe si ndo Braga, mimi ndo Braga.
Umundu atanga ubu mundu yekera kabona.
Braga kweli mtu hawezi kusahau mtu ambaye ameshamuona.
Mukumu bana katoza ngabone kietu shibuka nani mtama mlengenja.
Nimeonaga kipindi ameanza kumpa kumbukumbu, kumbe huyu jamaa ni Mfuliru alafu alikuwa anajifanya vile.
Wali Na.
Ndamloza bantu bamenye ko.
Bwana sipendagi watu wanijue.
Nanga undindirage hanini.
Ah, nisubiri basi.
Ila ndegendaga ni babone.
Niende kwanza niwaone.
Utababwire
Nanga ndanga wakati
Usiwaambie lakini usiwaambie. Ah, siwezi kuambia. Siwezi kuambia ya.
nyawa kinagira katikati.
Tasa itakuwa nimefanya sana nini?
Ni babone ba yangide tako amagambo
Mzee anaona aibu huyu. Bwana mpaka anafahamika.
He bwana.
Bwana kuchamenye.
Huyu amenijuaje huyu?
Bwana.
Huyu
Ayamini
amenijua mimi wote. Hadi sikutaka watu wanijue.
Ndio bagoti biashara, bagoti biashara byabo.
Eti wana biashara.
Akubagira.
Hakuna vyenye nitafanya.
Ndakongagira.
Sitafanya kitu. Wanaanza kurudi hao. He bwana wewe, mnaanza rudi. Sasa mnaanza rudi. Tumeona umechelewa, umekaa tangu umekaa. Tumeshazungumza naye kwa Kifuliru yule. Wewe bwana Mungu.
Yene ni Mufuliru.
Ni Mfuliru.
Gokuno mulekage nishubirage homwe.
Twende sawote.
Mwijage mukakija kuya.
Alafu nyinyi mkuja nyuma nyuma. Ameambiwa sije kusema alafu mwenyewe anakuja kutoa umbea huyu.
Mugabana
Eti njoni nyuma nyuma mkinilenga mkinivizia vizia mtamkuta akizungumza Kifuliru.
Neno ngura
Twende basi.
Eba.
Karibu mwana wangu.
Sawa, sawa.
Umeshazungumza nao?
Nimezungumza nao.
Sawa.
Nimezungumza nao kufuatana na hali ya kibiashara. Nao wamekubali kabisa. Wanasema eti mambo yatakuwa vizuri kabisa kama ilivyo.
Wameshafika hao.
Ni vile kabisa. Nini? Na nababwira kunangu tali Mufuliru.
Nikamwambia wewe sio Mfuliru.
Nababwira nanga lakini engati zagiji kushingulira amagambo
Wacha mimi nitakosana kuja na nazungumza nao kwa mabei.
Kumbura wani winikonye obwenene nzimiri nilonge bitosha bwenene.
Rafiki yangu. Unaona mimi napenda nipate hiyo biashara. Ni vingi sana eti.
Sasa ga igambo ilyangorera ibindu byangora ndali bangagiri balamira mbabwire ko nange bikwebe bibinini
Sasa jambo linanisumbua. Mambo amenisumbua. Wazee wakiwa wanasogea hapa jamaa bonga kile kilugha.
era muna mda nimubalamiraga bahulire.
Akiwa anasikilizia tayari umeshamfikia.
Migambo ya gora.
Eti yo mambo yamekuwa magumu.
Unamtuza
Eh bwana, unaanza kusumbua hivi kumbe ni Mfuliru.
Kanda kamubwira.
Nimewaambia
Hakuna nimewaambia kitu gani wewe Mfuliru bwana?
hiyo sifanyi.
Aibu. Eh bwana, aibu hizi.
Suzana ko.
Wote wanasumbua.
Nangwe buraga.
Hapana braga.
Eburaga uwe burabe mwabo.
Hapana braga. Wewe braga kwako.
Nobale mwabo, nochombe mwabo, limuja.
Anayechukia kwao na anayekataa kwao huyo ni mtumwa.
Ujana buzimu galukire gundu.
Boya maisha pona ho.
Kwa sababu umeshavaa tu kofia, umeanza kujigeuza.
Maingaga.
Kipindi kile mimi nimewaeleza.
Maingaga.
Igambo nayo ya kugora.
Hakuna kipindi kile somezungumza igambo la kugora, somezungumza Kifuliru hapa.
Abatale abantu kwenda.
Jamaa mpaka jasho limemvuja.
Ukajisuza abantu na Kiswahili ni hapa na ni kule na
Unaona kuja kusumbua tu na Kiswahili. Mimi hapa. Mimi nimeenda kule, nimekaa huku, nimetembelea huku, kumbe unajua kilugha.
Unoloko wali wa.
Siombe tu msamaha kama umekosea.
Ubiri.
Si umekutukosea tuombe msamaha.
Niwaombe samani.
Eti niombe samani. Sasa umejuaje kama tumekwambia tuombe msamaha?
Galukira mkibuliro kyo yizi.
Wewe ongea tu Kifuliru, wewe umejuaje kama tumekwambia hivyo?
Bali mungejerere.
Sema tu bwana mnisamee mambo yashia hapo.
Basi banalubunga basi kubona ya.
Eba kama mwabona kweli gambo lyanga.
Wewe usije kama watu. Hivi unaona hili jambo ni zuri hili.
Ligambo lide.
Nimuyokwani nini?
Mwa kwa nini?
Bwana mzee alipata aibu kabisa kujifanya.
Sababu ligambo yabatamba bambwira ligambo liko.
Lakini jambo wale wameniambia wazee ni jambo zuri.
Kera naitezageshwe kukuno.
Nimeshapata haya sasa hivi.
Nababisha ko ndali Mufuliru azinda mwalimu aishimenya agangundu wako.
Nimeaficha kama mimi sio Mfuliru, kumbe mimi ni Mfuliru. Huo mwalimu amenijua, amenigunduaje kwani?
Ndamalahira ko ndaga desa kiri musheni.
Nilikuwa nimekataa sitomsemesha hata babu na auntie.
Na una ngendi bona bandu bamenya nibone busheni nibone buyomba kera byahika nawo.
Wacha niende waone tu, watu wamenijua tayari. Watu wameshanijua, nimeshafika tayari.
Ndasibisimire ko bandu bamenya.
Sikuwa najua tu, sikuwa nataka watu wanijue, lakini nimejaibisha mwenyewe.
Naitezesho ni nyenene ndalibala ngumwani. Kumbe nina
Mimi kuna ficha kabila langu.
tashoboka. Bangene baloza ni babona olukogo ngende babsheni nibone muyomba nibone na badata wani nibabwire ko nili hano bamenya bali kubakoza iliya nga baga bagamumbwira ko bagozi nibahereze faranga
Haiwezi wezekana. Tawatafuta niombe msamaha. Niende kwa auntie, niende kwa uncle na baba zangu wadogo na wakubwa, niwaambie kwamba niko hapa. Kama wataniambia wana shida niwasaidie, nitawasaidia kidogo.
kweti ngatabala batali balumuna bani abatali
Niko wasaidia ambao sio ndugu zangu huko kwa nchi za nje. Bwana, na ndo mwisho kabisa wa picha safi ambayo ulikuwa ukitazama ya Braga, ambaye jamaa alikuwa amejigeuza kabisa akijifanya yeye ni Mswahili, wakati kabisa sio Mswahili, ni Mkongo ambaye ni wa huko Uvira. Bwana, picha hii ilikuwa ni safi sana, nzuri, tamu sana, ambayo imewekwa maneno ya Kiswahili na London Mshalangwa Israel Uvirano ndilo jina langu. Napatikana kwenye namba ya simu ya 097 45 30 709 0945 30 7 NF. Mimi na wewe tukutane kwa picha ijayo, kwa majaliwa yake Mwenyezi Mungu, inshallah. Alamsiki.